Ni katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha ambapo mwendelezo wa kesi ya mauaji nambari 11 ya mwaka huu 2022 inayowakabili wananchi 24 wa tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro imeendelea tena katika kituo hiki, ambapo hii leo mawakili wameuomba upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo ili wasiohusika waweze kupata haki yao.
Mawakili hao wakiongozwa na wakili msomi William Ernest wamesema wanatamani kuona upelelezi wa shauri hilo unakamilika kwa haraka kwa kuwa miongoni mwa washtakiwa wengine wasiokuwa na makosa wanatakiwa kupewa haki yao ya kuwa huru ya kufanya shughuli za maendeleo. Shauri hilo lilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa, ambapo wakili wa upande wa mashtaka Upendo Shemkone amesema upelelezi bado unaendelea na wanaendelea kufuatilia na kusisitiza ukamilike kwa haraka na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo washtakiwa hao 24 wanashtakiwa kwa makosa mawili ikiwa ni pamoja na kupanga njama za mauaji na kusababisha kifo kwa askari aliyekuwa akisimamia zoezi la uwekaji wa alama za mipaka katika eneo la pori tengefu la Loliondo wilayani Ngorongoro.
Kwa upande wake hakimu Herieti Mhenga ambaye ni hakimu mkazi mahakama ya hakimu mkazi Arusha ameahirisha kesi hiyo mpaka Septemba 13 kwa ajili ya kufikisha shauri hilo mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Mimi ni Michael George na hii ni Mwanga TV.